Wapendwa ndugu zangu, tarehe 3 Januari naileta kwenu tafakari ya neno la Mungu inayotoka Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 29 mpaka aya 34. Injili inasomeka namna hii: Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yohane alimuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohane akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tafakari yetu itanguliwe na maneno hayo hayo, tazama mwana kondoo wa Mungu. Maneno haya tazama mwana kondoo wa Mungu yanatuleta kutafakari nini maana ya kondoo au kondoo ni nini? Kondoo ni kati ya wanyama wa kufugwa katika ulimwengu huu. Kwenye maandiko matakatifu mnyama huyu kondoo tunamuona mwenye sifa za pekee na anatumika kwa shughuli za kipekee tangia Agano la Kale hata Agano Jipya. Alitumika katika Pasaka ya kwanza kadiri ya kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya 21. Damu yake ilipakwa kwenye vizingiti vya milango, kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya 22. Alitumika kwa ajili ya sadaka mbalimbali kadiri ya kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 9 aya ya 4 na sura ya 5 aya ya 15 na aya ya 18. Ndugu zangu, katika Agano la Kale kondoo alitolewa kwa ajili ya dhambi za kuhani na za taifa zima, lakini katika Agano Jipya tumepata ukamilifu wa sadaka zote, kwani katika Agano Jipya mwana kondoo atolewaye mara moja tu, na si kwa dhambi zake bali zetu, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyezaliwa ndani yetu. Ujio wake haukuwa wa kawaida, kwani hata watu hawakumtambua. Lakini mtangulizi wake Yohane Mbatizaji alimtambua na kuukiri uwezo wake na kusema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Kwamba huyu achukuae dhambi za ulimwengu ndiye aliyenena habari zake kwa watu na kukiri uwezo wake, licha ya kwamba aja nyuma yake, lakini yu mbele yake. Ndugu zangu, nukuu hii ya Injili tuliyotoka kuisikia ya Yohane sura ya kwanza aya 29 mpaka 30, tukiirejea, cha kujiuliza ni hicho: je, na sisi tunaweza kutambua na kukiri uwezo wake licha ya kuwa tu wa Kristo au licha ya kuwa Wakristo wa majina tu na si wa matendo? Je, kwa ubinadamu wetu tumekuwa binadamu kweli kwa mapenzi yake Mungu, au tu binadamu tu wa kuwa na jina hilo au kuwa na hadhi na sifa hiyo? Na sisi ni kama Waisraeli waliomlilia Musa na kutaka kurudi nyuma kwa sababu ya vitunguu swaumu na kwa sababu ya masufuria ya nyama, kadiri ya kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya 5. Hivyo kushindwa kuitambua thamani ya ukombozi walioupata wao na tulioupata sisi. Au sisi ni kama wale ambao mbegu zilivodondoka zikamea, lakini kutokana na mambo ya ulimwengu huu hazikukua na hazikuzaa matunda.
Au sisi ndio wale ambao hatukumtambua kwa kuwa si mwana wa ulimwengu huu na hatufanani naye? Ndugu zangu wana kanisa, ni vema kurejea mafundisho ya mababa katika sinodi. Wanatuambia kwa ubatizo tunashirikishwa neema ya kuwa Wakristo, hivyo tunashirikishwa neema ya kuwa wana wapendwa wa Mungu. Yatupasa kumuona Mungu Roho Mtakatifu aliyemshukia Yesu Kristo. Yatupasa kumuona Roho Mtakatifu aliyetushukia nafsini mwetu, Mungu aliyetujia, Mungu aliyezaliwa ndani yetu. Huyo tumuombe atupe neema ya kutimiza kazi ya kuwa mashahidi wa mpango wa Mungu juu ya ukombozi wetu na juu ya wanadamu wetu. Tukifanya rejea katika namba 20 tunajigundua anaposema, kwani ndio wito wetu kadiri ya Lumen Gentium namba 12 katika mtaguso wa pili wa Vatikano. Wapendwa ndugu zangu, ili kuwa Wakristo wa kweli na si tu Wakristo wa majina, ili kuwa binadamu wa kweli na si tu kuwa binadamu wa hadhi na sifa tuliopewa na Mungu, sisi yatupasa kusali bila kuchoka. Yatupasa kwa imani kubwa na kwa maisha yetu tupambwe kwa matendo mema ambayo ni mafuta ya taa yetu ya imani katika safari yetu ya kurudi Edeni iliyo ya kweli, nafasi hiyo ya kumrudia Mungu pekee ambaye amezaliwa katika nafsi zetu. Noeli ya mwaka huo tuliouacha na tumeingia nayo katika mwaka huu mpya. Kwa hiyo tukiwa katika mwaka huu mpya, tuitumie neema hiyo ya Mungu tuliyopewa ya uzaliwa wa Mwokozi ili kusudi tutembee kama wana wa nuru, tukiwa kweli sisi tu mashahidi, kwa maana kila akaae ndani yake hatotenda dhambi. Sisi tukae ndani ya Mungu, tumtazame mwana kondoo aliye mbele yetu, mwana kondoo wa Mungu, huyo aichukuae dhambi ya ulimwengu, aliye kwa nafasi na badala yetu, kwa kutuongoza kusudi tuzifae kwa kuzitenda zilizo njema kazi na mapenzi yake, tumrudishie Mungu matunda ya kazi njema ya maisha yetu ya kiroho. Basi nipende kuiwasilisha kwenu tafakari hii iliyoletwa nami Padre David Kagombe, paroko msaidizi wa parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Ipogolo, jimbo la Iringa. Asanteni, watakie siku njema. Tumsifu Yesu Kristo.